Watumishi Housing Investment WHI imekuwa taasisi ya kwanza nchini na Afrika Mashariki kupokea tuzo ya heshima. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Fred Msemwa amesema kuwa WHI imeibuka kinara kutoka kwa taasisi mbalimbali barani Afrika kutokana na utendaji wao wa kazi uliowezesha upatikanaji wa nyumba za bei nafuu.
Siku ya leo tunakuja na taarifa fupi lakini taarifa muhimu katika maendeleo ya majukumu tunayoyafanya. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba Watumishi Housing Investment au WHI imepata tuzo ya Afrika inayojulikana kama tuzo ya nyumba za gharama nafuu zaidi Afrika. Tuzo hii inatolewa na taasisi ya mikopo ya nyumba Afrika au Africa Union for Housing Finance. Na taasisi hii inafanya kazi kwa karibu kabisa na Umoja wa Afrika. Hizi ni taarifa muhimu na taarifa nzuri kwa sio tu Watumishi Housing Investment, lakini pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo iliyoanzisha chombo hiki ikiwa na lengo la kuwezesha upatikanaji wa nyumba za gharama nafuu kwa watumishi wa umma pamoja na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii katika nchi yetu. Na Tanzania kupitia Watumishi Housing Investment inakuwa ndio nchi ya kwanza kupata tuzo hii katika Afrika Mashariki, na ni tuzo iliyoshindaniwa na nchi zote za Afrika katika eneo hilo la makazi nafuu au upatikanaji wa makazi nafuu pamoja na mikopo na utaratibu mzima unaotumika katika kuwawezesha wananchi kupata nyumba hizo. Kwa hiyo tuna furaha na tumepokea kwa heshima kubwa tuzo hii ambayo inaashiria mafanikio katika juhudi zetu za muda mrefu upatao miaka 10 katika kuanzisha taasisi hii, ikiwa na maana kwamba miaka 10 iliyopita kulikuwa hakuna taasisi inayoitwa Watumishi Housing Investment katika jamhuri yetu. Kwa hiyo tuzo hii inaashiria juhudi za uanzishaji wa taasisi hiyo, mifumo na kazi zote zilizofanyika katika kuhakikisha nyumba za gharama nafuu zinajengwa na utaratibu mzuri unawekwa katika kuhakikisha nyumba hizo zinawafikia walengwa. Na baadhi ya vigezo ambavyo vimetumika katika kupima taasisi zinazofanya kazi kama hii tunayofanya sisi Watumishi Housing ilikuwa kwanza ni bei ya nyumba, kwa maana ya ni kiasi gani cha fedha zinalipwa ili mtu anunue nyumba, uwazi katika upatikanaji wa nyumba hizo, urahisi wa utaratibu unaotumika katika kuomba, kushughulikia maombi hayo, pamoja na utaratibu wa malipo, pamoja na huduma zingine zinazoendana na zoezi la upatikanaji wa nyumba. Kwa hiyo tunashukuru kwamba utaratibu tuliouweka ndani ya Watumishi Housing umewezesha kwanza kujengwa kwa nyumba za gharama nafuu zaidi, ambapo nyumba za Watumishi Housing Investment zimethibitika kwamba ni nafuu kwa kati ya 10% mpaka 30% ukilinganisha na nyumba za aina hiyo hiyo zinazouzwa katika soko. Kwa hiyo kwanza ni hilo la unafuu wa nyumba, alafu pili ni utaratibu unaotumika katika kumwezesha mnunuzi alipe nyumba hizo. Tumebuni na kutekeleza utaratibu rahisi unaomwezesha mnunuzi wa nyumba kununua nyumba, Kuanzia wakati ule tunapoanza kujenga na kulipa polepole bila riba kabla na baada ya yeye kuingia katika nyumba hiyo. Na tumeweka uwazi katika upatikanaji wa nyumba hizo kwa maana ya utaratibu na mfumo unaotumika katika maombi na utoaji wa hizo nyumba kwa walengwa. Hatua zingine ambazo tumezifanya ni kuwepo kwa kampuni ya ujenzi au Watumishi Housing Investment yenyewe kuwa ni kampuni ya ujenzi kwa maana ya kuwa mkandarasi wa ujenzi wa nyumba hizo, utaratibu ambao unatoa matumaini ya unafuu katika ujenzi wa nyumba hizo, kwa sababu tunaweza tukadhibiti gharama za ujenzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pamoja na Watumishi Housing kuwa mkandarasi wa ujenzi wa daraja la kwanza, Watumishi Housing pia imeweka mifumo ndani ya taasisi ambapo yenyewe yani WHI ni mshauri wa majenzi au consultant, na hivyo kuwezesha usanifu na ubunifu wa nyumba hizo kufanywa katika namna ambayo inaangalia mbele ya safari tutapata nyumba ya aina gani na nyumba hiyo itakuwa na bei ya kiasi gani. Kwa hiyo mkiangalia ni kwamba tumefanikiwa kudhibiti mnyororo wote wa thamani wa nyumba kiasi kwamba nyumba inayobuniwa, inayojengwa na kuuzwa inakuwa ina udhibiti wa bei kwa kupitia udhibiti wa gharama za ujenzi. Kwa hiyo kupitia hatua zote hizi tulizozifanya zimewezesha nyumba zetu kuwa za bei nafuu na utaratibu wake wa uuzaji umeonekana ni nafuu, na tathmini iliyofanywa na taasisi hiyo ya mikopo ya nyumba ya Afrika imethibitisha kwamba Watumishi Housing Investment ni mwendelezaji na mkopeshaji nafuu zaidi wa nyumba za gharama nafuu katika bara letu.